HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Yes, karibu sana siku nyingine njema na siku yenye tabasamu usoni mwa Black Stars Alliance of Force ambao hii leo wanakuja moja kwa moja kumenyana kwenye mechi yao ya pili hatua hii ya makundi dhidi ya Maendeleo AFD, na ni moja kati ya timu ambazo wamekutana nazo siku za hivi karibuni na wakawa wameyafanya ile ya kufanya. Hii ni watoto wadogo championship, na mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini pia nipo na Kevin nyuma ya kamera kwenye matangazo hii ya moja kwa moja ndani ya Higuain Media, na bila kupoteza muda tunaanza na vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza, pamoja na upande wa timu ya Maendeleo ni pamoja na Waso Thomas, yupo Byamungu Akili, Rashid Shukuru, Dennis Isa Ngabwe, Lambert Wilonja, Daudi Suleiman, Musa Shindano, Amri Lambert, Rashid Felix Asokolo, Isaya Rashid, Captain Fantastic, lakini pia Pez Lubanda, na kwenye bench anasimama Hussein Isa, yupo Vincent Alex Ramadhani Ardajan, yupo David Kona Kashindi, Robert Amos Lusakanya pamoja na Paulo Ulingabo. Na upande wa timu ya Alliance ni pamoja na Onana Sende Hassani, yupo Kashindi Kangeta huyu almaarufu Zimbwe, Jackson Shukuru, Chochi Kashindi, yupo pia The Wing Maestro Shabani Amis Emed, yupo Dona Victory Mikalos, Captain Samamba, superhero huyu Bienfait Mubura, lakini pia Jafet Kabarata pamoja na Emmanuel Jagara, mchezaji Samuel, ingizo ambayo limekuja kushuhudia soka biriani kutoka mabingwa hawa round 4 ya Kasako Alliance. Lakini pia kwenye bench yupo Mahango Ndume huyu Chama. Yes, barabara nam, karibu sana na hujambo Baba Juma Stadium kwa mara nyingine tena. Higuain Media wanakuletea matangazo ya moja kwa moja Black Stars dhidi ya AFD Maendeleo, na itakuwa ni moja kati ya mechi ambazo zitakuwa za kata na shoka kweli kweli. Maendeleo wakicheza 1-1 dhidi ya Regideso, lakini pia Alliance na wenyewe wakicheza 1-1 dhidi ya Buffalo. Aisalai Maleko, Bismillahir Rahman Rahimu, na tayari kabumbu limeanza kusakata vumbi hapa, anacheza Ballon d'Or fundi wa kabumbu Emmanuel Jagara, weka katikati, superhero wanapoteza mali. Captain Fantastic Isaya Rashid fundi wa kabumbu anamwekea Lambert, jaribu kucheza katikati ya uwanja huku fundi Musa Shindano Ramadhan mzee wa spidi ajaribu kudive, anamwangalia vizuri, ana dive kweli kweli, weka pembeni huku boli nakubali. Rashid cheza katikati vizuri, Musa Lambert anamwachia Felix kwenye nafasi, Pace anakutana na Jackson Shukuru na tayari Emmanuel Jagara fundi wa kabumbu Samuel, kichwa cha mwanaume Jackson Shukuru, Ballon d'Or. Jafet Kapalata anapishana na gari la mshahara, jaribu kuondoka Ballon d'Or, mali na kubali ile Jackson. Jafet Kapalata anacheza ndivyo sivyo, na mpira umezama nje tayari na bado hujazama. Mpira utakuwa ni goal kick kuanzishwa kweli kweli na Waso Thomas, golikipa wa zamani huyu wa timu ya Ade Sport, lakini pia leo anaivalia uzi ambayo ni nyembamba na safi kweli kweli ya Maendeleo, akiweka mpira chini kumwangalia mpinzani amekaaje, ni ucheze wapi huu. Wanza juu kule, anakataa Victor Donald. Samuel kwake Jackson, shukran. Ballon d'Or, cheza ndivyo sivyo. Peze Lubanda anacheza tayari, shukran. Samuel kwenye nafasi anajaribu kudive hatari kwenye lango la timu ya Maendeleo, maji yamezidi unga, anaucheza katikati, Superhero! Bao la mapema Alliance, usajili wa kulipa Emmanuel Jagara Samuel anapiga pesa ice cream nyembamba yenye macho na Superhero anaunganisha moja moja katikati. Waso Thomas hana la kufanya zaidi ya kuona nyavu zinatikisika zile. 1-0 kwa faida ya timu ya Alliance. Walisikika kauli wakisema tunawafunga bila kufanya lolote, acheze nani leo? 1-0 Alliance. Wakati AFD bado hawajapata chochote, bao la mapema tu wanashangaa Maendeleo. Hao ni Black Stars na moja kati ya timu ambazo zinapiga kabumbu ya kutosha kweli kweli, mabingwa watetezi wa Kasako round 4, na sasa hivi wanakuja kutetelea kombe lao. Felix Baitu ambaye alikuwa anauanza tena anauanza mchezo, wanarudishwa kati na wanaambiwa tunashenyenta hapa hapa. Refa anasema mnasubiri nini? Kaeni kati pale, kabumbu liendelee. Magoli ya Super Hero yanakuwa ni membamba zaidi, lakini magoli ambayo yana fursa kubwa. Super Maestro Isaya Lambert relax na mpira, mali inapita, Isaya anaweka pembeni kule, cheza ndivyo sivyo, Peze Lubanda, lakini Jackson fundi wa kabumbu Tony Cruz anaifuata mali ile, anamwekea Emmanuel Jagara Samuel, Shukrani Jackson, Ballon d'Or, fundi wa kabumbu, baba mzazi, mali na kubali ile. Jackson, Shukrani, Tony Cruz, Super Hero fundi wa kabumbu anaacha kisigino maridadi sana. Jafeti Kapalata weka pembeni huku Zimbwe Mohamed cheza sifuri kabisa, Kashindi Kichochi wanashuhudia Lupaso AFD Maendeleo. Jafeti Kapalata, wow, anaondoka na kabumbu. Zimbwe Mohamed Kangeta fundi wa kabumbu Jafet wanashuhudia Lupaso cheza katikati ya uwanja. Mikalus El Capitano Maestro, fantastic pass, cheza vizuri sana Kichochi Kashindi anamwambia Bya Mungu akili una haa ukiwa wapi? Cheza vizuri sana Bya Mungu. Fanya cross moja ya maana, anamwekea Felix Asokolo, mzee wa speed huyu, ana dive katikati ya uwanja, anaweka pembeni huku Lambert, ingizo jipya kutoka timu ya AD Sport. Cheza tena Shindano Musa akimwekea El Capitano Rashidi Saya. Cheza vizuri tayari Ballon d'Or, fundi wa kabumbu Victor Donald. Yupo chini Captain Mikalos baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na mchezaji Lambert kutoka timu hizi za AD Sport. Rashidi huyu Lambert, mchezaji ambaye alionyesha viwango vizuri akiwa na ligi daraja la pili, lakini amecheza nusu fainali moja tu ndani ya ligi ya daraja la pili. Yupo chini bado captain, na anasema mguu hapa umegongwa. Ya Maendeleo. Shindano Musa cheza vizuri, Victor Fundi, Emmanuel Jagara kwenye nafasi anacheza Lambert Wilonja anapoteza mali tayari. Samuel fungaji bora huyu wa muda wote, Shukrani Jackson, Tony Cruz anakata umeme vizuri, Pezi Lubanda, Samuel Jagara, Emmanuel ana dive, usajili wa kulipa huu brother, ajaribu kudive na kabumbu, anadanganya vizuri, wanabaki kwenye mataa. Donald Victor fundi wa kabumbu anacheza sifuri. Dewinge anaficha mali, anaanza sifuri kabisa, anamwangalia Onana, amwekea Zimbwe, cheza Kichochi Kashindi under pressure, Jafet Kapalata, Meikalos weka kabumbu ya kupita huku Lambert Wilonja anacheza Shindano Musa anamwekea Lambert Rashid, cheza pembeni huku Rashid Wilonja ficha mali, akili bya Mungu anayo mali bado, amewekea pembeni huku Isaya Rashid, lakini anaucheza tayari kichona, mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Maendeleo. Yupo chini bado Zimbwe Mohamed baada ya kukutana na Bya Mungu akili. Lakini pia amesimama hivyo hivyo akivaa jezi nambari 5 hii leo, moja kati ya majezi ambayo tumeshuhudia sana Alliance wakiwa na mchezaji Ramadhani Juma J ambaye ni mmiliki mkubwa wa hii namba. Akili Bya Mungu anacheza Carlos Captain Fantastic anafanya block tayari na mali mezama nje. Akili Bya Mungu, Felix Kaskil anakutana na Emidi, anajaribu kuondoka na kabumbu. Donald Victor anacheza, lakini tafsiri inasema amecheza ndivyo sivyo. Echochi Kashindi, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance.
Uba wate abana profe wao na baba utenda profe wetu.
Itakuwa ni foul free kick, lakini nane anasimama nafasi ya kucheza free kick itakuwa ni David, mmoja kati ya mafundi wa kabumbu, mchezaji wa zamani wa Madrid FC, uzi nambari 13 mgongoni.
Kuna nafasi ya kucheza free kick, nafasi mbaya zile na mzee wa left foot, kipenga cha moto kinalia, acheza katikati kule David Zimbwe Mohamed anakataa na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Maendeleo AFD. Akili vya Mungu, Lambert Rashidi, David Fundi, ficha mali Lambert Rashid, jaribu kumwaga maji katikati kule Musa Shindano anacheza vya Mungu kule, mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa tayari ni goal kick. Anamwangalia Onana, itakuwa tayari ni goal kick na bao la mapema, na mabao mengi ya superhero yanakuwa ni mabao ambayo yenye faida zaidi upande wa timu ya Alliance. Na akifunga siku zote wanakuwa hawafungi mabao mengi. Kichochi Kashindi ana level katikati huku cheza Lambert tayari Wilonja Ngabwe Isa Peze Lubanda anakutana na Jackson Tony Cruz, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Maendeleo. Dennis Rashid Shukuru anakataa Victor Donald, mezama nje tena. Rashid Shukuru Dennis arusha boli katikati, anakataa baba mwenye nyumba the wing maestro Rashid tena anakataa Victor Donald tena, mpira wa nne unawekwa nje ule, anarusha yule yule, cheza katikati kule. Mpira ulikuwa tayari umezama nje na utakuwa sasa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Ane mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance leo. Tony Cruz sio namba 8, anacheza kama beki wa kushoto. Samuel Jafet Kapalata, Donald Victor kata umeme vizuri. Felix Asokolo anakutana na fundi wa kabumbu Tony Cruz, naweka pembeni huku Isa Ngabwe cheza boli nje na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Tony Cruz anachukua mali ile. Jafet Kapalata, fundi Jafet Rashid Isaya weka pembeni mzee wa spidi Feli anamkanga vizuri kule, anamwambia tafsiri ya refa inasema amecheza mazambi the wing, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Sama nyuma ya Kabombo Wilonja Lambert, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Super Sport ya H ya pili. Brichi Wanaman anaucheza juu kule, anajaribu kucheza mchezaji Peze Lubanda, lakini Onana anamwekea moja kwa moja kwenye njia za kupita Samuel, lakini imeenda ndivyo sivyo. Lambert Zimbwe Mohamed Akili ya Mungu Emed ficha mali ile Ballon d'Or Victor Donald fundi wa kabumbu Kichoch anaukanda vizuri sana bya Mungu. Emili anaficha mali, weka pembeni kumtafuta Zimbwe, maji amezidi unga na tayari umekuwa ni uji. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Maendeleo. Bya Mungu Akili mrushia Dave Lambert Rashid kataa kicho Isaya Rashidi cheza ndivyo sivyo, na tayari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed anamwanzia sifuri Kicho Kashindi Emid Shabani fundi wa kabumbu Donald Victor weka pembeni kule Tony Cruz kwenye nafasi, jaribu kudive, amekutana na Dennis Tony Cruz May Carlos captain weka boli pembeni huku, cheza vizuri sana Isa Ngabwe, Tony Cruz, wow. May Carlos ana dive pembeni kule, Lambert amepishana na gari la mshahara na tayari itakuwa ni corner kick. Itakuwa ni kona ya kwanza upande wa timu ya Alliance. Na tayari Victor Donald fundi wa kabumbu ana kwenye nafasi ya kucheza kona ile. Subiri tuone kipenga cha moto kinalia. Anamwaga maji katikati, Victor nje. Na itakuwa tayari ni goal kick. Waso Thomas anaangalia nicheze wapi, mbona uwanja umekuwa ni mdogo huu. Black Stars wanaumiliki uwanja. Anaanza katikati ya uwanja. Maestro The Wing anacheza ball. Kicho cheza katikati ya uwanja, Jafet Emedi anaweka pembeni huku kumtafuta Samuel Lambert Wilonja. Byamungu cheza katikati huku, cha ndivyo sivyo, Zimbwe Mohamed mwachia vizuri Samuel kwenye njia za kupita, anamtafuta Super Hero. Hatari kwa lango ya timu ya Maendeleo. Cheza ndivyo sivyo Dennis. Shukrani Rashidi, na itakuwa ni corner again. Ni kona ya pili mfululizo wanapata baada ya dakika moja tu ya kucheza mpira huu. Victor Donald amemwachia nafasi ya kucheza Mikalos Samamba. Magamaji katikati, Mikalos anacheza vizuri sana Thomas Waso. Ramadhani Musa Shindano anasema uwanja uongezwe huu, na tayari anaicheza nje. Dewinga anamwachia fundi wa kabumbu Zimbwe, mchezaji wa zamani wa LS Sport. Ficha mali sema irudi hii, pigwa kiatu ambacho hawezi kuona. Refa anasema Jafet amecheza mazambi na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Lambert Wilonja anasimama nyuma ya mpira. Levo katikati kule anakataa Zimbwe. Emid jaribu kucheza, anachezewa foul tayari na Captain Rashidi Saya.
Huyo ndo Super Hero we. Mablack Stars wameamua. Mablack Stars wamefanya ukatili mno kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Nini kinafanyika? Ni weusi wanaonekana hapa. Ni Super Hero game. Ni Super Hero kuamua mechi ya leo. Hawa ni makunguru kutoka MA Super Hero. Wamefanya ukatili mkubwa kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Mashabiki wapo juu vikali mno. AFD Maendeleo vikao vimekuwa ni vingi sana. Wakiulizana nini kinaendelea, mbona tunapatana hivi? Huyu Walasa anatoka wapi? Umeambiwa kuwa bingwa mara pili kabini Nyarugusu sio mzamzaa. Unafanya kweli unafanyika. Ni Super Hero 11 mgongoni, nywele zikifungwa vyema kabisa, zimekaa zimekalika, wakiadhibiwa vikali watu wa AFD Maendeleo. Zone ya pili iko kimya, weusi ndio unaonekana. Black Stars naam, wakiitwa kati kwa mara ya pili, yakiwa ni magoli ya kikatili mno, sio la kwanza, sio la pili, ni magoli ya kikatili mno.
Hata uwe mpinzani lazima upige makofi kwa goli ile. Goalkeeper
Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, Maendeleo dhidi ya Black Stars ambao ni Alliance, na tayari kipindi cha kwanza kikiwa kwenye faida zaidi upande wa timu ya Alliance. Samuel anawachezesha wote katikati, Victor Fundi wa Kabumbu jaribu kuondoka na mali, mchezaji wa Mazambi sema tuondoke na mpira. Felix Asokolo weka boli katikati, Felix tena anafuatwa na Ekiochi na Tara ameucheza nje, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya, itakuwa ni kona kiki ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Asokolo Felix tayari amewasili kwenye nafasi na njia ya kucheza mpira ule, na tayari amesimama Musa, mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha hisia ya kuchezewa ndivyo sivyo. Felix anacheza katikati kule, Felix Onana mashine ya kazi, anaanza katikati ya uwanja, Devi anauzuia, cheza ndivyo sivyo. Samuel cheza superhero, Jafet anamwekea Samuel kwenye njia za kupita, lakini amechezewa mazambi chali na mchezaji ambaye ni Felix David Suleiman. Sawa, nyuma ya mpira baba mwenye nyumba, lakini pia refa anamwangalia Onana, anamwambia Bimezegu Temugabo, mwambia unaniona unioni, unaweza ukaendelea au sema naona tu ni mawingu tu. Maendeleo wao wanaona hisia zote zile ambazo wanafanya labda ni hali ya kupoteza muda.
Samueli amecheza na Zimbwe Mohamed kushindikana, amepata mpira lakini mwamuzi anasema kwamba ameugusa kwa mkono, weka hapo twende mbele. Bado uangalizi mkubwa wa mchezaji Zimbwe unaangaliwa pale, lakini inaonekana hali yake iko sawa na kuendelea mpira na uwezo kabisa kuendelea na boli. Wengi nyuma boli, mzee wa kazi chafu, hana sura kuchekesha. Katika uwanja lakini anapiga vyema na kumiliki mpira ule vizuri kabisa. Wake umiliki uko vyema kwa AFD Maendeleo. Tony Cruz amekaa vyema kabisa, kuburuzwa vizuri kabisa, kupewa mateso makali mno pale chini. Oh my God. Tony Cruz amepewa mateso makali pale chini na kuburuzwa vilivyo vikali mno. Ni AFD Maendeleo. Shuhudia vyote kwenye uwanja huu, si magoli, si marashi. Hata kaka usahau uwanja huu kamwe. Kwa mateso leo pokea pale. Aliteswa teswa. Wameinuka juu na pumzi ya moto watu wa Alliance de Forces kupinga mpango wa maamuzi kwa Tony Cruz kupewa yellow card ni mapema mno, lakini ni mchezaji wa kwanza katika uwanja kupewa yellow card na kufungua kitabu cha mwamuzi kuandikwa yeye wa kwanza. Endapo ataendelea na madhambi hayo, itabidi mwamuzi ajisachi upya tena na kugusa mfuko wake kuondosha nje kwa umeme mwekundu. Kwa inabidi timu yake itulie na itulize vikali ili mambo yaende sawa. Nyuma bora amesimama vyema namba 7 mgongoni Felix. Taratibu zinafanyika za mwisho ili kupiga free kick ile. Sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri, usahau hilo. Sifu sehemu, sifu mpigaji pia.
Mwenyewe ndo ana maamuzi kwenye mguu wake na kucontrol mguu wake, kuupa mguu wake maelekezo kile kitakachotokea kwenye mpira. Leo unatii maagizo. Felix amepeleka vyema kabisa kumtafuta Andrew Onana, lakini imeshindikana. Unaona mwingi sana na nje mbao wala huko kupata shida Andrew Onana. Hawana haraka watu wa Alliance. Anza Andrew Onana kwa beki wake the wing, kuinua macho yake juu, the wing amemtafuta Samueli. Yes, amepokea vyema Samueli, amepini mpira huo Felix nyuma boli akipiga kopi nzuri. Yes, amefika vyema kwa mtu mwenyewe, lakini imeshindikana kupokea kama ilivyo ada. BA3 na Samueli nyuma boli, lakini ameuwini BA3 bado nao mpira ule umekwenda nje. Haraka haraka Shukuru nyuma boli na sita mgongoni.
Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, maendeleo dhidi ya Black Stars ambao ni Alliance, na tayari kipindi cha kwanza kikiwa kwenye faida zaidi upande wa timu ya Alliance. Samuel anawachezesha wote katikati, Victor Fundi wa Kabumbu jaribu kuondoka na mali, anchezewa mazambi, sema tuondoke na mpira. Felix Asokolo weka boli katikati, Felix tena anafuatwa na Ekiochi na Tara ameucheza nje, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya, itakuwa ni kona kiki ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Asokolo Felix tayari amewasili kwenye nafasi na njia ya kucheza mpira ule,
AFD Maendeleo hapo nyuma kwa bao 2-0 kwa Super Hero. AFD 0 Alliance 2.
na tayari amesimama Musa, mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha hisia ya kuchezewa ndivyo sivyo. Felix anacheza katikati kule, Felix Onana mashine ya kazi, anaanza katikati ya uwanja, Devi anauzuia, cheza ndivyo sivyo. Samuel cheza superhero, Jafet anamwekea Samuel kwenye njia za kupita, lakini amechezewa mazambi chali na mchezaji ambaye ni Felix David Suleiman. Sawa, nyuma ya mpira baba mwenye nyumba, lakini pia refa anamwangalia Onana, anamwambia Bimezegu Temugabo, mwambia unaniona unioni, unaweza ukaendelea au sema naona tu ni mawingu tu. Maendeleo wao wanaona hisia zote zile ambazo wanafanya labda ni hali ya kupoteza muda. Anatoka mfungaji wa mabao yote mawili ya jioni ya leo, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 6 Ndume huyu, lakini pia okay, mstajahabisha kwenye nafasi ambayo ni ya kuosha kabisa makosa, muite Chama Clatous, mchezaji wa zamani wa timu ya FC Barcelona, timu hatari sana kutoka emu ya kwanza, moja kati ya timu ambazo zinapiga lupaso ya kutosha. Ana mfungaji huyu man of the match anatoka pia,
Chama GR kitabu cha mgongoni na sita mgongoni. Sio mwamba wa GR.
na anatoka pia Jafet Kapalata, na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 22 mgongoni, mwite chai ambayo sio ya rangi, ni chai ya maziwa hii. Mzee wa dabi Olovi, Mwarabu wa kindevu huyu, na anaingia katikati, fundi wa kabumbu, naye ni fundi huyu Olengabo. Onana cheza vizuri sana, anaokoa Chama first touch. Ni mpira ambao ni mpira kweli kweli. Fundi wa kabumbu cheza ndivyo sivyo. Felix Kaskil wanakataa, Mzee wa dabi first touch, ana mashabiki wengi huyu Chama, cheza ndivyo sivyo. Olingabo Mekia Lambert Wilonja cheza kule, Amosi Ndombolo weka goli kule. Ni mtu hatari sana huyu, mtu hatari sana huyu, kumwachia nafasi fundi wa kabumbu uzi nambari 10, mwalimu huyu Ndombolo, mashine moja ya kazi hivi. Ni hatari sana Ndombolo kumpa nafasi, hahitaji kujipanga yeye, anasawazisha dakika ambazo bado wanazo. 2-1 kwa faida ya timu ya Alliance, lakini wametoka nyuma. Ni hatari sana Ndombolo, sio mchezaji wa kumpa nafasi, anarudisha kati Alliance na wenyewe. Mekalos chop katikati kumtafuta Samuel, cheza akili vya Mungu. Olengabo Paulo Zimbwe Mohamedi cheza vizuri sana, anakutana Rashid Arda anapoteza mali. Victor fundi wa kabumbu Chama Asekele cheza vizuri sana. Tony Cruz acheza ndivyo sivyo. Emid njia za kupita anacheza sifuri. Zimbwe Mohamedi tuliza kabumbu ile, cheza vizuri sana. Carlos anajaribu kumtafuta Chama kwenye njia za kupita. Paulo naweka ulinzi wa kutosha na kabumbu itakuwa ni goal kick. Wanafanya mabadiliko mengine timu ya Maendeleo, anatoka nani? Musa Shindano. Lakini pia nafasi yake itachukuliwa na uzi nambari 21 mgongoni, fundi wa kabumbu huyu David Con. David Con huyu kama mdogo mdogo hivi, lakini skills za mpira anazo za kutosha. Thomas Kicho Chama Samuel cheza ndivyo sivyo. Isaya weka pembeni huku Felix mzee wa kukokota huyu anaukanda vizuri, weka pembeni kule kujaribu kumtafuta Ndombolo, lakini Onana tayari amefika, anamwanzia Kicho. Emidi Kicho cheza pembeni huku Dewinge cheza moja huku Tony Cruz weka katikati ya uwanja huku Akili Bya Mungu Tony Cruz Zimbwe Mohamedi cheza vizuri sana, fundi wa kabumbu Lupaso naambia fateni sasa. Dewinge akirelax levo katikati huku cheza akili Donald mwekea mzee wa dabi Olovi kwenye njia za kupita, anacheza vizuri sana Paulo Thomas Waso naweka katikati ya uwanja pembeni kule kabumbu imekubali ile. Shaban Meikalos Zimbwe kwenye nafasi ana dive kweli kweli. Zimbwe Mohamed anaicheza katikati huko, anakataa vizuri David, na itakuwa corner kick, na tayari anatoka mfungaji wa mabao yote mawili ya jioni ya leo, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 6 Ndume huyu, lakini pia okay mstajahabisha kwenye nafasi ambayo ni ya kuosha kabisa makosa. Muite Chama Clatous, mchezaji wa zamani wa timu ya FC Barcelona, timu hatari sana kutoka emu ya kwanza, moja kati ya timu ambazo zinapiga lupaso ya kutosha. Ana mfungaji huyu man of the match anatoka pia,
Chama GR kitabisha goli namba 6 mgongoni, sio mwamba wa GR.
na anatoka pia Jafet Kapalata na Nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 22 mgongoni. Mwite chai ambayo sio ya rangi, ni chai ya maziwa hii. Mzee wa dabi Olovi, Mwarabu wa kindevu huyu. Na anaingia katikati, fundi wa kabumbu, naye ni fundi huyu. Olengabo. Onana cheza vizuri sana, anaokoa Chama first touch. Ni mpira ambao ni mpira kweli kweli. Fundi wa kabumbu cheza ndivyo sivyo. Felix Kaskil wanakataa, mzee wa dabi first touch. Ana mashabiki wengi huyu Chama, cheza ndivyo sivyo. Olengabo Mekia Lambert Wilonja cheza kule. Amosi Ndombolo weka goli kule. Ni mtu hatari sana huyu, mtu hatari sana huyu, kumwachia nafasi fundi wa kabumbu uzi nambari 10, mwalimu huyu Ndombolo, mashine moja ya kazi hivi. Ni hatari sana Ndombolo kumpa nafasi, hahitaji kujipanga yeye, anasawazisha dakika ambazo bado wanazo. 2-1 kwa faida ya timu ya Alliance, lakini ametoka nyuma. Ni hatari sana Ndombolo, sio mchezaji wa kumpa nafasi, anarudisha kati Alliance na wenyewe. Mekalos chop katikati kumtafuta Samuel, cheza akili ya Mungu. Olengabo Paulo Zimbwe Mohamed cheza vizuri sana, anakutana Rashid Arda anapoteza mali. Victor fundi wa kabumbu Chama Asekele cheza vizuri sana. Toni Kroos acheza ndivyo sivyo. Emid njia za kupita anacheza sifuri. Zimbwe Mohamed tuliza kabumbu ile, cheza vizuri sana. Ikalos anajaribu kumtafuta Chama kwa njia za kupita. Paulo naweka ulinzi wa kutosha na kabumbu itakuwa ni goal kick. Wanafanya mabadiliko mengine timu ya Maendeleo, anatoka nani? Musa Shindano. Lakini pia nafasi yake itachukuliwa na uzi nambari 21 mgongoni, fundi wa kabumbu huyu David Con. David Con huyu kama mdogo mdogo hivi, lakini skills za mpira anazo za kutosha. Thomas Kicho Chama Samuel cheza sivyo. Isaya weka pembeni huku Felix mzee wa kukokota huyu anaukanda vizuri, weka pembeni kule kujaribu kumtafuta Ndombolo, lakini Onana tayari amefika, anamwanzia Kicho. Emidi Kicho cheza pembeni huku Dewinge cheza moja huku Toni Kroos weka katikati ya uwanja huku Akili Bya Mungu Toni Kroos Zimbwe Mohamed cheza vizuri sana, fundi wa kabumbu Lupaso naambia fateni sasa. Dewinge akirelax levo katikati huku cheza Akili Donald Mekia mzee wa dabi Olovi kwenye njia za kupita, anacheza vizuri sana Paulo Thomas Waso naweka katikati ya uwanja pembeni kule kabumbu imekubali ile. Shaban Meikalos Zimbwe kwenye nafasi ana dive kweli kweli. Zimbwe Mohamed anaicheza katikati huko, anakataa vizuri David, na itakuwa corner kick. Na tayari subiri tuone. Meikalos uzi nambari 10 na captain wa timu ya Alliance anacheza Meikalos, anaokoa tayari Paulo Purukushani Cheza vizuri sana Ndombolo. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida timu ya Alliance. Zikiwa zimebaki dakika 20 ya 17 kwa ajili ya kutamatisha mchezo huu. Donald, Tony Cruz, Samuel, Isaya Fundi, Arda, Emid, chezewa faulu tayari na Arda. Chezewa faulu alikuwa na mchezaji David Kona. Zimbwe Mohamed, cheza ndivyo sivyo. Isaya, njia za kupita, the wing, cheza vizuri sana fundi wa kabumbu. Mekea Kangeta Dieudonné Zimbwe anamwaga majalo katikati kule, Akili fundi wa kabumbu Felix the wing maestro, ukimwona tu unaona ni Simba tu uwanjani. Cheza vizuri sana Lupaso Tony Cruz, Kicho naweka pale pale, anakubali vizuri David, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida timu ya Alliance. Anaambia Tony Cruz umeiba tayari. Mwanzia tayari Mikalos. Tony Cruz jaribu kumtafuta Mikalos Felix, mzee wa spidi, anaiweka katikati huku kumtafuta Ndombolo, lakini anakutana na Komelion. Ndombolo achukua kabumbu, hatari kwenye lango la timu ya Alliance. Anacheza Ndombolo, weka goli kule! David Kona, super sub! Sabu ya maana hii. David Kona, mpira wa tatu tu kugusa ule, anaweka kambani kabumbu ambayo haina madhara. Onana huwezi kuona ile. 2-2 sasa inasoma kwenye mzani. 2-2 inasoma. Alliance waliongoza, lakini mzani sasa unarudi kat. David Kona, mchezaji mdogo huyu, anakuja kuwarudisha kwenye mchezo timu ya Maendeleo ndani ya dakika hizi za lala salama, dakika ambazo sio za jioni sana. Cheza vizuri sana mpira biriani kweli kweli, zikiwa zimesalia dakika 12 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Maendeleo wanarudi kat na wanasema bado mpira haujaisha mpaka uishe.
Dakika 30 kipindi cha pili.
Hawaamini ambacho wanakiona timu ya Alliance, wanajiuliza imekuwa kuwaje hii. Sabu mbili ambazo wamezifanya kwenye line attacking zinaweza zikawa ni za madhara. Mchezaji Ndombolo imekuwa ni super sub ya maana kweli kweli.
Za Amos David zimewalipa watu wa Avenue Maendeleo na kulevel scoreboard mzani kusoma 2-2, mabao 4 kwenye uwanja wa Juma Stadium yameonekana hapa L3. Wewe ni nani ubishe?
Wanaanza tayari. Donald Victor, Victor Donald, Samuel Olovi, cheza sifuri, The Wing Maestro, njia za kupita, cheza ndivyo sivyo. Devi anaweka kule kule, Amos Lusakanya
Na kupongeza mpango huo David.
na amecheza faulu tayari. Mfungaji wa bao la pili la kusawazisha fundi David Kona, mchezaji huyu ambaye ni hatari kweli kweli,
Bora kwa mandazi.
anacheza katikati kule. Paul Samuel weka pembeni kumtafuta Kangeta, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Amos Ndombolo mzee wa kokokota anayo mali na ikokota na tayari anaondoka, anacheza Amos kwenye njia za kupita, Isaya anacheza ndivyo sivyo, nje, wanashangaa tu hawaamini.
Uwanja unapongeza, uwanja umesimama. Mambo ni mazuri, mambo ni matamu. Matamu ya
Na hawaamini Alliance. Anaanza kichoo. Amos imekuwa ni mwiba kweli kweli. Cheza kabumbu ile Olovi. Anakata vizuri, anacheza katikati kule Mekalos. Mzee anacheza katikati kule Victor, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo.
Ebe chani lake chini. Obe chai mamayo chobe
Paul, Toni Kroos, Felix, njia za kupita, ondoka na kabumbu,
Mpira wake na kumtafuta
wanaanza katikati kule Samuel Lambert, ya kwenye boksi, Mika nje, nafasi ya mwisho na yenye matumaini wanacheza Thomas, na itakuwa ni corner kick ndani ya dakika ambayo itakuwa ni ya mwisho ndani ya dakika zile nne ambazo zilikuwa ni za nyongezo zile.
Mikalusi hajamlipa hiyo nya.
Katika mechi ya Baba Juma hii.
Amini ambacho anakiona, anaenda nafasi ya kucheza kona ile, lakini pia Samuel Emmanuel Jagala yupo chini, uza nambari 14.
Mikalusi maybe alikuwa na namna nyingine ya kuandika bao la tatu timu yake kuwa nafasi nzuri zaidi kuwa na pointi 4, lakini mpaka sasa na pointi 2-2 wote wawili.
Amini ambacho anakishuhudia. Kichoo Chara amewasili kucheza kona ile.
Mechi za kwanza zilikuwa draw na la pili pia zimekuwa draw. Nyuma bola ameruhusiwa sasa.
Kichoo Kashindi
George
anaucheza katikati kule, mali inapita ile, anaokoa jahazi Arda Jean, baba mwenye nyumba, the winger kapitano maestro.
mwite baba mzazi.
Mwamuzi anaangalia saa na dakika 90 za mchezo zimetamatika.
Naam. Dakika zimetamatika kwenye uwanja wa Juma Stadium, maajabu yakionekana hapa.
2 Alliance, uwanja Baba Juma unasomesha 2 AFD, mzani ukisoma jumla ni 2-2.
Ele draw. Ni 2-2, goli 4 kwenye uwanja wa Juma Stadium. Akitoka nyuma FD Maendeleo baada ya kufunga goli 2 dakika za kwanza.
Hii ni Higuain Media na mimi ni Captain El Milagroso, ulikuwa nami kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja ndani ya watoto wadogo championship, uwanja huu hapa Juma.
Kipindi cha pili ikawa ni kipindi cha FD Maendeleo na kupata magoli mawili akiingiza goli moja, lakini pia ingizo jipya lingine David akiingiza goli la pili.
Nipo na Kevin nyuma ya kamera.
Higuain Media, burudani kwa wote.